Ni mtumiaji mzuri sana wa WhatsApp, utakuwa ulikuwa unaelewa kitu gani ambacho kimetokea mida fulani hivi ya saa 5 6 fulani hivi asubuhi.
Yep. Naam.
Mtandao wa Instagram ni kama ulistaki hivi, vitu vilikuwa viendi. Ukiangalia kila unavyo scroll na connecting connecting, unajiuliza sina bando, unajiunga Vodacom, bando liko la kutosha, WhatsApp message haziingii, kitu gani kimetokea na vitu kama hivyo.
Vodacom, yeah. Nyota 15.
And I know watu wengi watakuwa walikuwa wanajiuliza kitu gani ambacho kimetokea, what happened mpaka WhatsApp haionekani, messages. I mean, WhatsApp ipo lakini kila ukiingia unaambiwa connecting connecting connecting, ni kama network imekuwa nasumbua, message hauwezi kuzipata.
For sure.
Wale wa kuweka wazee wa kuweka status, unakuwa status yako haiendi na wala status za wengine mpya ulizoziweka pia huzioni.
Haiendi. Ina stuck. Do.
Almost 1 hour ilikuwa mimi nimeangalia haikuwa ikifanya kazi.
Okay.
So tuko na Gibson Kawago kwenye Kaa Kijanja Boy now,
All the way from city of Waga.
anazungumzia sababu za mtandao wa WhatsApp leo kutokufanya kazi kwa almost masaa mawili. Labda mimi nilikuja kugundua saa moja baadaye, naona kuna watu nasikia wameshazima sana simu, toa line, washa, jiunga sana mabando mno, vitu havikai.
Refresh sana.
Oya, twende kwa Kaa Kijanja mzee wangu. Lazima uwe mwingi baba.
Oi, watu wengi sana tunatumia mtandao wa WhatsApp, lakini sasa hivi tumeona WhatsApp kwa takribani masaa mawili imekuwa haifanyi kazi. Lakini unajua kwamba mwaka 2020 mtandao huu watu walikuwa wanatuma meseji bilioni 100 kwa siku, na unajua kwamba huo ni mzigo mkubwa. Sasa nini kimesababisha mtandao kushuka na umekuwa unashuka mara ngapi? Gibson Kawago moja kwa moja kutoka City of Waga, tunakaa kijanja. Mtandao wa WhatsApp ni mtandao ambao unatumika na watu wengi sana ulimwenguni, ambapo watu wengi pia wameanza kutuma vitu vya kiofisi huko, na ofisi nyingi wana magrupu ya kuzungumza vitu muhimu kwenye mtandao huu. Kwa hiyo mtandao unapokuwa umeshuka unasababisha hasara, kwa sababu watu wengi wanafanya biashara za online na wanaweza wakawa wateja wametoa oda kwenye mtandao wa Instagram, wakabonya kwenye bio, wakaletwa kwenye WhatsApp, halafu wakashindwa kutuma. Lakini kuna bosi alikuwa yupo kwenye kikao cha wiki siku kama ya leo, anaongea na wafanyakazi wake, halafu ghafla service ikakatika. Kwa hiyo ni hasara kubwa ambayo inakuwa inasababishwa. Ila hebu tujikumbushe ni mara ngapi mtandao huu umekuwa unashuka. Sasa historia inaonyesha mwaka 2019 Facebook, Instagram na WhatsApp kwa pamoja zilikuwa zimeshuka na watu wakashindwa kuzitumia kwa masaa kadhaa, na sababu walioitoa wakasema kulikuwa kuna matatizo ya kimtandao ambapo Facebook wenyewe ambao wanamiliki WhatsApp hawakutoa sababu ya muhimu na kuelezea kwa nini hii ilitokea. Lakini mwaka 2020 mtandao huu pia mwezi wa kwanza ulikuwa out kwa zaidi ya masaa 3. Watu walishindwa kutuma na kupokea meseji, na baada ya hapo ukarudi tena. Lakini mwezi wa tatu mwaka 2021 mtandao wa WhatsApp pia ulizima kwa dakika 45. Lakini wao Meta wakasema wana issue ya kitekniko. Lakini tena mwaka 2021 Oktoba, mtandao huu ambao uliunganisha Facebook, Instagram na WhatsApp ulikuwa out kwa zaidi ya masaa 6, ambapo hapo sasa ilibidi watoe maelezo, na maelezo yao yalisema kwamba kulikuwa kuna shida kwenye system ya network ambao ilishindwa kutengeneza connection kati ya network kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
The Tanzania Records and Archives Management Professional Association, yani chama cha menejimenti ya kumbukumbu na nyaraka Tanzania TRAMPA, kimeandaa mkutano wa 10 wa wanachama wake, mkutano utakaofanyika katika jiji la Arusha, ukumbi wa mikutano wa kimataifa AICC.
Sasa leo hii
Mkutano huu ni wa siku 4 kuanzia tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2022 hadi tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2022. Mwaka huu mkutano huo utabeba kauli mbiu isemayo utunzaji kumbukumbu sahihi unaimarisha uadilifu katika utoaji maamuzi na huduma kwa umma. Mgeni rasmi katika mkutano huu ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Yote tunayofanya katika maendeleo ya nchi yatawezekanaje bila uwepo wa kumbukumbu sahihi za mipango na utekelezaji wake? Kwa ushirikiano mkubwa na Wasafi Media.
Kila siku najivunia kuwa Mwafrika. Tazama mandhari yetu ya kuvutia. Ila kuna nyakati maji yanakuwa vigumu kupatikana. Nikiwa kama mtaalamu wa usimamizi wa miradi ya maji, nimedhamiria kubadilisha changamoto hii kwenye jamii yangu. Ushirika huu ndio uliosababisha maji safi kutiririka, hivyo kupunguza ongezeko la magonjwa hatarishi na pia kuniwezesha kujenga makazi salama kwa ajili ya familia yangu. Jina langu ni Frida Mahanyu, nimeleta maji kwa watu wangu.
Tanzania na Umoja wa Nchi za Ulaya, pamoja leo na kesho.
Oi, watu wengi sana tunatumia mtandao wa WhatsApp, lakini sasa hivi tumeona WhatsApp kwa takribani masaa mawili imekuwa haifanyi kazi. Lakini unajua kwamba mwaka 2020 mtandao huu watu walikuwa wanatuma meseji bilioni 100 kwa siku, na unajua kwamba huo ni mzigo mkubwa. Sasa nini kimesababisha mtandao kushuka na umekuwa unashuka mara ngapi? Gibson Kawago moja kwa moja kutoka City of Waga, tunakaa kijanja. Mtandao wa WhatsApp ni mtandao ambao unatumika na watu wengi sana ulimwenguni, ambapo watu wengi pia wameanza kutuma vitu vya kiofisi huko, na ofisi nyingi wana magrupu ya kuzungumza vitu muhimu kwenye mtandao huu. Kwa hiyo mtandao unapokuwa umeshuka unasababisha hasara, kwa sababu watu wengi wanafanya biashara za online na wanaweza wakawa wateja wametoa oda kwenye mtandao wa Instagram, wakabonya kwenye bio, wakaletwa kwenye WhatsApp, halafu wakashindwa kutuma. Lakini kuna bosi alikuwa yupo kwenye kikao cha wiki siku kama ya leo, anaongea na wafanyakazi wake, halafu ghafla service ikakatika. Kwa hiyo ni hasara kubwa ambayo inakuwa inasababishwa. Ila hebu tujikumbushe ni mara ngapi mtandao huu umekuwa unashuka. Sasa historia inaonyesha mwaka 2019 Facebook, Instagram na WhatsApp kwa pamoja zilikuwa zimeshuka na watu wakashindwa kuzitumia kwa masaa kadhaa, na sababu walioitoa wakasema kulikuwa kuna matatizo ya kimtandao ambapo Facebook wenyewe ambao wanamiliki WhatsApp hawakutoa sababu ya muhimu na kuelezea kwa nini hii ilitokea. Lakini mwaka 2020 mtandao huu pia mwezi wa kwanza ulikuwa out kwa zaidi ya masaa 3. Watu walishindwa kutuma na kupokea meseji, na baada ya hapo ukarudi tena. Lakini mwezi wa tatu mwaka 2021 mtandao wa WhatsApp pia ulizima kwa dakika 45. Lakini wao Meta wakasema wana issue ya kitekniko. Lakini tena mwaka 2021 Oktoba, mtandao huu ambao uliunganisha Facebook, Instagram na WhatsApp ulikuwa out kwa zaidi ya masaa 6, ambapo hapo sasa ilibidi watoe maelezo, na maelezo yao yalisema kwamba kulikuwa kuna shida kwenye system ya network ambao ilishindwa kutengeneza connection kati ya network kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Sasa leo hii tumeukosa huu mtandao. Nchi kadhaa zimeripoti kwamba zaidi ya masaa 2 wameukosa. Sasa hivi umerudi. Sasa wengi tunajiuliza kwamba kitu kama hiki kinatokea hivi mitandao mingine kwa nini huwa haitokei? Lakini watu wengi pia wamekuwa wanajiuliza kwa nini mtandao wa WhatsApp ni wa bure? Ni biashara gani inaendelea mpaka wanaturuhusu tutumie hivi? Lakini wewe kama Mtanzania, hivi umewaza una uwezo wa kuleta mtandao wako ambao utautengeneza utakuwa very stable na utakuwa hauzimizimi? Unadhani watu watatoka huku kuja kwako? Lakini pia wewe kama mwanakaa kijanja unadhani kwamba hii ni fursa? Unajua mara nyingi mtu anapofeli ndo mtu mwingine anaweza kuanza biashara yake. Sasa wewe tuambie, WhatsApp ilipozima imekuaffect nini? Na unadhani ikizima tena utapata hasara ama ungependa kuambia nini? Tuambie hapa hapa. Ulikuwa na mimi Gibson Kawago, moja kwa moja kutoka City of Waga. See you next time.
We ambaye upo upo tu, yani we kazi yako ni kuingia WhatsApp kuview status za watu, yani una jamaa na umeathirika vipi?
Yani nadhani pia kwa amesema masaa mawili, si ndio? Ya ambapo
Kuna baadhi ya nchi ambao wameripoti ni kwa masaa mawili. Mimi kwa upande wangu nadhani ilikuwa ni saa 1, kwa sababu nakumbuka saa 5 ile, yes, ndo nikawa naona sioni message fanyaje.
mambo mawili. Lisali moja. Tuzungumzie kama vijana and then unamtafuta Mwenza wako labda.
Sasa ndio maana nimesema hivi, kwa nyinyi ambao hamna la kufanya, kazi yenu kuview status za watu, kuwapigia wapenzi wenu.
Jioni ya gigi hiyo. Jioni ya gigi. Kuna muda pia kupiga video call unaona kama haipatikani, unahisi kwamba ananicheat au
Kuna watu ambao imewakosti kwa sababu wanafanya biashara zao. Unajua ndo tofauti sasa, ndo tofauti uliopo. Kwamba kuna wale ambao kwa huo muda wote ambao WhatsApp haijakuwepo hewani imeathiri biashara zao, imeathiri kampuni zao, kwa sababu watu wengi wanatumia WhatsApp labda kufanya vitu vyao, sio tu kuposti.
biashara ndio huko masaa mawili ndio kuposti.
Kuna wengine labda maagizo, unajua kuna mwingine ni mfanya biashara ambaye anabidi apate WhatsApp apate wateja, si unanielewa vizuri. Kuna wengine ambao wale ni mabosi wa kampuni, anatakiwa atume vitu fulani yani vifanywe kazi kwa wakati huo huo, si unanielewa vizuri.
I got you. Document fulani hivi. I got you, I got you.
Achana wale ambao wanawaza kumpigia mpenzi wake video call na hajampata, anahisi kama anaweza kana mchiti. Achana na hao, kwa sababu hao hawajaathirika kwa namna yoyote ile.
Jioni leo hiyo. Wameathirika pia kisaikolojia.
Hawajaathirika kwa wapi. Kuna watu ambao wamepoteza pesa zao, unajua. Yani kwa kutokuwa tu hewani kwa hayo masaa mabilioni ya pesa yamepotea.
Okay.
Ndio maana unaona mtu kama wamiliki wa mtandao wanakuja wanatoa sababu kwamba kwa kuna 1 2 3, kwa sababu wangeweza kukaa kimya, kwani utawafunga?
Wafanya biashara. Huwezi.
Huwezi. There was a time Gibson hapa ametukumbusha, there was a time pia mwaka huu hapa ilitokeaga pia WhatsApp ilikuwa haiko hewani almost masaa matatu. Ilikuwa ni WhatsApp pamoja na Instagram.
Masaa mawili amesema tena.
Na not mawili, ilikuwa ni matatu kama sikosei, kipindi kile ilikuwa ni muda mrefu, alafu ilikuwa ni Instagram pamoja
Facebook.
na WhatsApp.
Okay.
And then ikajaga watu wengi sana ikaongezeka ile population ya watu kudownload ile application ya Telegram.
Na Telegram, yeah.
Yes. And then kuna mtandao mwingine nao ukawa umekuja kipindi hicho hicho kifupi, watu wakawa wameudownload sana, I mean wamepakua sana ile app. So iliwapelekea pia WhatsApp kuona hala, okay, kumbe hii ni kama wake up call, yeah, kwamba tunaweza tukatoa taarifa kwa wateja wetu, kwa watumiaji wetu wa mtandao, kwa sababu inawezekana wakatohama na wakatumia mtandao mwingine.
Inabidi tu wake up, wake up, wake up, wake up. Na ni kifupi ni kwamba wenzetu wanafanya fursa. Mfano kama Amigel, wewe ni MC, ulizingua kwenye, for instance, ulizingua labda katika harusi hii, mwingine anatumia advantage kwamba kumbe Amigel alizingua, okay, mimi hapa ni MC mkali naweza kwa, anapata dili nyingine kupitia wewe. Ndio kama ulivyosema kwamba labda Telegram baada ya masaa matatu watu hawapo, Telegram pale pale akasema hapa hapa mimi ndo
Of course Telegram ni mtandao ambao ulikuwepo, lakini ni kama waliwakumbusha watu kwamba kumbe kuna Telegram.
fursa.
Yaani unajua ni mtandao ambao upo kwa muda mrefu, lakini ile iliwakumbusha kwamba kumbe kuna Telegram, tunaweza tukawasiliana kupitia huko kama WhatsApp haiko.
Wake up call. Wake up call, yeah.
Kwa watu walitumia plan B, walitumia kama plan B, lakini ndio ilikuwa sasa kuua soko, kwa sababu kwa upande wa WhatsApp I hope kabisa ilikuwa kwake kwenda kuipoteza soko na vitu kama hivyo.
Kabisa. Mwanangu huyo anakuja kuchukua soko langu.
So yes, Gibson ametuchana kuhusiana na kile ambacho kilitokea. Najua watu wengi sana mlipata shida. Nimeona Shilole pia anasema yeye amenunua sana bando. Nikaona kuna mtu mwingine akasema eti ndio maana nimetoa message ya good morning sijajibiwa.
Alihisi kwamba ana bando.
Ndio hao sasa ambao hawana kazi ya kufanya hao, ambao wanasubiri wawatumie wapenzi wao message au wawapigie simu.
Yep.
So that's it kwenye Kajanja. Gibson Kawago ametuchana na kuhusiana na mtandao wa WhatsApp kuto kuwepo hewani kwa almost masaa mawili siku ya hapa leo. Imeletwa kwenu na Vodacom, na Vodacom bado unaendelea kuwa ni mtandao, ni zaidi ya mtandao kwa sababu wana huduma nyingi sana ambazo zimekuwa zinafanya kazi kwa jamii nje ya kwamba ni mtandao wa simu. Ukiangalia huduma kama vile Ifahamu, hii inatoa elimu kupitia tovuti ya Ifahamu ambapo walimu pamoja na wanafunzi wanaweza kupata maudhui ya elimu popote pale walipo na bila gharama yoyote ya kifurushi kwa wateja wote wa Vodacom.
For sure, for sure. Yeah.
Lakini pia unaweza kuendelea kusambaza vicheko na kudumisha mahusiano kupitia chaguo la bando mahususi kabisa lenye gharama nafuu kabisa la ya kwako tu. Huu ni mtandao super unaounganisha Watanzania nchi nzima kwa zaidi ya miaka 20 na sasa hivi tunaperuzi kwa kasi ya 5G.
The Switch.